Leo watu wameamua ni kutembea. So before the strike ianze, this how it was. Eh? Kulikuwa kumechill, kumetulia and people thought, okay, it's business as usual. Itakuwa like most people walikuwa na expect kwa maandamano kama ile ya last time. You know, last time when Rigathi Gachagua and some other alternative government officials wakati walisema wataenda on strike. To most Kenyans surprise, watu hawakujitokeza kwa maandamano, only a few ndo wali come out. But today things are different, a little bit different. So I'm gonna show you how it was in the morning, the way it was chilled. Ile situation yenye ilikuwa tu ni watu walikuwa stagnant, hakukuwa na magari hapa na pale, hata ukiangalia hapo hakukuwa na magari. Like in every stage, I had to walk in every stage. Tukaenda Super Metro stage pale Archive kwa City Shuttle, tukaenda everywhere around town, but there was no public service vehicle. I mean, watu walikuwa wanatembea vibaya sana, ni kutembea tu hapa na pale. I know kwa wale ambao hawajazoea kutembea, well and good, na kuna wale ambao walijifanya wajanja wakapanda train. Eh? You see, wale ambao walijifanya wajanja wakapanda train kwa access town, hoping wakifika town watapata magari. Poleni sana, najua kiliwalamba mbaya sana, kiliwalamba vibaya sana. Imagine unalipa train and then there are those wenye walikuwa wanadanganywa pale hivyo, especially ukiwa pale Embakasi, unadanganywa tunafika tao, unalipa 200 shillings. Alafu gari inafika pale Airtel inasema mwisho. Zingine inafika pale Stadi, hata ifiki Stadi. Masikia ni mwisho, shuka shuka, and that's how you are. Your what? Your 200 shillings imeenda hivyo hivyo hivyo. I think watu ambao wamekuwa na busy leo ni watu wa boda, though ijakuwa that sana juu they were charging expensive na watu wako wana opt kwenda distance ya 50 msana kwambia 300 and you're like, what the hell, you want me to pay that? Wacheki hapa hivi, we want to go pale Konja to confirm kama kuna magari pia. Gari za kwenda West, za kwenda Gigiri, UNEP, and so on. Tuangalie kama hizo magari ziko. Barabara imetulia tu, imechill. You know, sometimes I wish like kungekuwa too peaceful like this. As you accessing town, there's no commotion. You know, previously on normal occasion ungefika hapa hivi bado ile congestion ingekuwa magari kelele. Mara ni Kibra Kibra, unaona hapa ka stage hapa hakuna shit. Hakuna, this next to fire station. Kuna stage inakuanga hapa ya Westland. Nothing. And just to alert you right now, as we are right now, it's around what time? Let me check. Around 1:40. Hiyo ni saa 7 na dakika 40. CBD is on fire. Fire, say fire. CBD is on fire. I mean, one car has been gutted down. Can you imagine? Some people are daring. We are fighting against the government. And then someone comes with a vehicle with a flag of UDA. UDA. Seriously. How daring are you? Like, don't you like yourself? Don't you just love yourself? Anyway, Wakenya walipata kuchoma gari yake pale. So mnacheki hapa Konja, hakuna gari pia. No vehicle. Hata tule tunisote tumezoea kukimbia kimbia hapo, tunakuja hapo. Hakuna, no shit. No shit at all. No vehicle at all.
Anyway guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Kcity Africa, the podcast, for the latest, and I'll be updating you on the maandamano thing. Nacheki vile watu wamesimama nikaa naomboleza bana.